Asante sana Faida. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba, mna balaa, mnatisha. Awali ya yote nipenda kuwashukuru sana wanasimba wote ambao mmejikusanya hapa, ambao mmekusanyika hapa, ambao mmehudhuria tukio letu hili la leo. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru dada yetu Fetete kwa kutuandalia biriani hili. Hakika umetisha pakubwa. Ni mapenzi makubwa kwa wanasimba, ni mapenzi makubwa kwa Simba yako kuweza kuamudu watu wote hawa ambao wamekuja hii leo. Nami kwa niaba ya Fetete niseme tu kama kuna mapungufu basi tusameheane, kwa kuwa ndio tumeanza maisha haya kugonga biriani. Basi niseme tu tunakoelekea tutakuwa bora zaidi. Lengo letu baada ya kupata hii biriani ni kupata nguvu ya kufanya hamasa kuelekea kukitembeza kispika mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuwa DJ tutakuwa tukulipi. Kwa hiyo tukasema kwamba hatuwezi kuwatembeza watu barabarani kwenye jua kali pasina kushiba. Kwa hiyo wacha tushibe tupate nguvu, alafu kama kawaida tuingie mtaani kwenda kufanya hamasa. Lengo letu ni kufanya hamasa kwa ajili ya kuujaza uwanja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Premiero De Agosto.
Simba! Simba! Simba!
Ni mechi muhimu, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inamhitaji kila mwana Simba aje uwanjani siku hiyo, tuje tushirikiane kwa pamoja, tuende tukatimize malengo yetu. Malengo yetu ni kuiona Simba inashinda siku hiyo na tunaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Inawezekana kwa kuwa Simba tumezoea kushiriki hatua kama hii ya makundi, basi mtu akachukulia poa poa tu, lakini nikwambie sio poa hata kidogo. Hii leo mtoto wa miaka 24 hajawahi kuiona timu nyingine yoyote Tanzania hii ikishiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika zaidi ya Simba Sports Club. Na huyo mtoto atatimiza miaka 25 hajaona klabu nyingine inashiriki hatua ya makundi zaidi ya mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo sio jambo dogo kushiriki hatua ya makundi, na kwa mantiki hiyo ni lazima sisi kama Simba tuupe uzito mchezo huu, tuuheshimu mchezo huu, na kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa, twende kwa pamoja tukafuzu hatua ya makundi. Nami niwaibie siri tu ya kwamba wapo wengi wanatamani wangekuwa kama Simba, lakini ndio hivyo tena, haijawa hivyo.
Tuliokuwa nayo wana Simba hii leo tukifurahia 3-1 za Angola, wengine hawana. Furaha tuliyokuwa nayo wana Simba hii leo kuelekea mechi yetu ya marudiano, confidence tuliyokuwa nayo kuelekea Jumapili, kuna wengine hawatamani Jumapili ifike, wanaogopa. Yaani wakisikia Jumapili inakaribia ni kama wanachomwa chomwa na miba hivi, wanapata wasiwasi kwa sababu yanayokwenda kuwakuta Jumapili. Tuseme inna lillahi. Tunawahurumia, tunawahurumia kwa sababu ni Watanzania wenzetu, lakini wakilanga halina kikomo. Mwana kulitaka
Mwana kulitafuta.
waache wakapasuke. Sasa wanasimba wenzangu, mambo yasiyo mengi, kwa sababu bado tunapilika pilika nyingi mtaani. Lazima tufurahie neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ya kuwa mashabiki wa Simba. Wenzetu wana mateso makubwa kuelekea Jumapili, wanatamani Jumapili iwe mwakani, lakini tuwaambie tu leo ni Ijumaa, wakilala wakiamka Jumamosi, wakilala wakiamka ni siku ya mateso, wakati mnyama anaingia zake makundi. Watu wana Simba, hao ndio sisi Simba Sports Club.
Hatujamaliza.
Jukumu la kila mwana Simba ni kununua tiketi aje Benjamin Mkapa. Hakuna tiketi ya bure. Hii sio timu ya Sanda Kalawe. Hii timu kila mtu anajiweza, kila mtu anunue tiketi yake, tukutane Benjamin Mkapa. Na uzuri ni kwamba kwa mkazi wa hapa Sandali kwenda Benjamin Mkapa ni anza kanuni tu. Amekatiza Mwembe Yanga, Uyapa, Temeke hospitali, Wailesi, Benjamin Mkapa. Unamuona Chama, unamuona Fili, unamuona Muzamiru, 3-0, unarudi zako Sandali kumwagilia moyo. Bana, mambo yasiyo mengi. Tukitoka hapa tunaenda Temeke Stereo kufanya balaa. Tukitoka Temeke Stereo tunakatiza mitaa mingine ya Temeke. Sisi ndio wenye nchi, kwa hiyo tuna ruksa ya kutamba popote pale ambapo tunaweza kutamba. Kabla sijamaliza, nimpe nafasi mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club. Ninyi nyote hapa mashabiki na wanachama wa Simba mko chini yake. Kwa hiyo walau na yeye tumsikie ana ujumbe gani kwa upande wake kuelekea kwa mashabiki wa Simba kuelekea siku ya tukio letu tarehe 16. Mzee Kisiwa, mashabiki wa Simba mbele yako, wanachama wako wanataka kusikia neno kutoka kwako. Baada hapo twenzetu tukafurahie maisha yetu maeneo ya Temeke. Karibu.
Hali yake.
Simba oye! Simba oye! Simba oye! Ahmed, nikuulize swali. Umemaliza?
Hatujamaliza.
Unamngojea nani sasa?
Tarehe 23.
25 au kesho kutwa?
16 na 23.
Kwa hiyo
Hatujamaliza.
hatujamaliza jamani. Jamani, mimi naitwa Hamisi Kisiwa, ndio mkurugenzi wenu katika Simba Sports Club. Nyinyi wote kama alivyosema Ahmed mko chini yangu, lakini mimi najihesabu nyinyi ndio mnaoniongoza mimi.
Lakini kwa leo mimi nina ujumbe mmoja tu au miwili ambayo ni lazima nyinyi wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba mzingatie. La kwanza, ujio wetu hapa na matembezi haya tunayofanya na umsosi mnaokula, sio kwamba tunasherehekea ushindi. Nilitaka hiyo muweke kichwani mwenu. Isije kawa mtu katoka hapa akafika nyumbani akasema Simba ishashinda, leo kule walikuwa wanasherehekea ushindi. Hapana, hatusherehekei ushindi. Sisi kama alivyosema Ahmed tunajipa nguvu. Kwa mfano tunakwenda kwenye kuzika. Wakati ule wa kuzika utaona watu wanakula biriani, wanakula mapilau, wanakula maharage kabla ya kwenda kuzika. Ni kwa sababu wanachukua nguvu ya kwenda kumzika mtu. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kufanyaje? Kwa hiyo lazima tupate nguvu kama hii. Tunapata nguvu ya kwenda kumzika mtu. Lakini la pili, na ambalo naamini litakuwa la mwisho kwangu mimi, kwa sababu hii hadhara sio yangu. Hii hadhara ni ya uhamasishaji tu. Na mabwana mimi hapa wamenivamia, tulikuwa natoka airport kuwapokea wale jamaa, lakini nikaambiwa hao jamaa hawafiki saa hizi, watafika saa 12. Kwa hiyo mimi imebidi nibadili ndege angani nikarudi hapa. Nawaomba sana sana sana, vita haijakwisha, vita haijakwisha. Narudia tena kwa mara ya tatu, vita haijakwisha. Ulikuwepo mwaka Simba ilipigwa goli 4 hapa hapa nyumbani, uwanja wa Shamba la Bibi nadhani ulikuwa Uhuru. Tulipigwa goli 4, sisi tukaenda kupindua meza wapi? Zambia. Tukampiga ngapi? Kwa hiyo mimi sitaki litokee, sitaki litokee kwamba wao waje kupindua meza. Yaani ni kitu ambacho sijui itakuwa kuwaje, sitaki litokee. Sasa hii lisitokee, lazima tujitayarishe katika staili yoyote iwayo, lazima sisi tushinde kwa staili yoyote iwayo, tujitayarishe tushinde gemu ya Jumapili. Kwangu mimi idara hii ya uhamasishaji naona inapofanya kazi vizuri, naona mnastarehe kabisa, mnaona kama tumeshashinda. Wanawahamasisha muende mkawashangilie watu uwanjani. Haitoshi ile kukaa nyumbani na kutizama kwenye TV, si wakatazi, lakini tukiwa pale wale wanaocheza wakituona na sisi kule tunashangilia, itatusaidia katika kufanya ushindi uwe mkubwa zaidi au tushinde. Lakini lingine, twendeni uwanjani. Narudia tena, twendeni uwanjani. Lakini la pili katika hili, tumuombe Mwenyezi Mungu. Wote sisi hapa tuna dini zetu, wote tuna dini zetu. Kwa Tanzania mtu kuwa pagan, mimi si, unaweza usimkute mtu ambaye hana dini. Watu wote tuna dini zetu katika staili yoyote iwayo, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe nani, uwe nani, tumuombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuumba ardhi na mbingu, ambaye yeye anatoa riziki zetu bila sisi kumlipa. Kwa hiyo hatuna tabu ya kumuomba atupe, kwa sababu hata akitupa hatumlipi. Sasa sisi tunaona tabu gani? Mwenyezi Mungu si anataka kuombwa tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kesho kutwa atupe ushindi. Mimi kwa yale matangazo yangu, wale walionizoea kwenye WhatsApp huwa ninasema atupe ushindi na mchezo mzuri. Kwa hiyo sisi atupe ushindi na mchezo mzuri. Na mchezo mzuri maana yake unapata 3, 4, 5, 6, 7 kama jamaa alivyo alivyompiga mtu 7, ndio vile tunapotaka sisi. Lakini lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu. Ahmed, nilikuuliza mwanzo, umemaliza? Ukasema haujamaliza. Kwa sababu haujamaliza na hafla hii ya kwako, niwaombe tena wenzangu, tukihamasishana kuja kama hivi, basi tuje kwa dhati kama hivi. Lakini nirudie tena na tena, twendeni Jumapili tukaujaze uwanja. Twendeni Jumapili tukaujaze uwanja. Kama alivyosema Ahmed, kutoka hapa mpaka uwanja wa Taifa ni karibu tu. Mimi nakaa Hailaba, nitatembea kwa miguu tena, siku nitatembea nimevaa scarf kama hii. Tuhamasishane. Ahmed, mimi naomba nikurudishie hiki kijiti wewe mwenyewe, kwa sababu wewe umenikaribisha na mimi siwezi kufunga. Karibu sana jamani, nawashukuru sana.
Jamani, jambo letu limekwisha na sasa tunaendelea na programu yetu ya hamasa kama kawaida. Kama haujashiba utashiba kwenu. Hapa tulikuwa nashtua tu. Sasa basi, kifuatacho, wale ambao wanajumuika nasi kwenye hamasa, tunaingia kwenye magari.
Kituo cha kwanza kitakuwa ni Temeke Studio sokoni, nasubiriwa hapo, na kwa yule ambaye afya yake haimruhusu au muda haumruhusu, basi aendelee na shughuli zake. Wazazi tunawaomba kuweni makini na watoto wenu, wasifuate msafara, wasije wakapotea. Huu ni msafara wa mamba, tuwe makini na kina kenge. Jamani, asanteni sana. Siku mwema.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.